Naam, karibu tena mtazamaji, na sasa tuelekee viwanjani. Timu ya Gor Mahia ilipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Bidco United kwenye mechi ya ligi kuu ya SportPesa iliyoandaliwa katika uwanja wa Kasarani. Kwenye mechi nyingine, Shabana ilitoka sare mabao 3 dhidi ya APS Bomet katika uwanja wa Kericho Green Stadium.
Results zenyewe zimekuwa nzuri. 3-3 si mbaya, lakini unaangalia hizi bao, sisi kwanza tumefungwa. Manake bao ya kwanza imekuwa makosa ya defender, na mimi waga naambia kila siku hii mpira isidunde mbele yako na isidunde nyuma. So bao ya pili naweza sema tumewachia Shabana, ile ni kitu tunge defend. Alafu pia upande wa nidhamu, team tukikuwa chini hivyo ufai kupewa kadi nyekundu. So hiyo kitu Chris amefanya ni kitu, hiyo kitu amefanya ni kitu lazima tutakuwa tunaongelea. Maana hizo ndio vitu zinafanyaga unapoteza mechi. So kuna kadi zile ukitackle mtu ni sawa, lakini unabishana na referee, hizo ni vitu sitakubali kwa hii team, sitakubali kabisa.
Game ya chances, tumekuwa na chances, tumescore very beautiful goals, tumecheza very very good football, but at the end of the day tumepeana hizo point. Kidogo tuli take time ku adjust na hiyo wakiwa less, then tukakosa pia ku adjust kama players, tujue tuna lead ya 3-1, we need to kuwa compact as much as we try to push them kuwa compact, walislack kuwa compact, that's how imekuwa.
Nairobi United watawakaribisha Azam.